E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Posh Queen. Mwijaku pamoja na Posh Queen. Hapa bwana, kuna video ambayo Mwijaku ameweza kuiposti akiwa na Posh Queen na akiwa hapa wanapiga piga story. Mwijaku anasema kwamba wako mahali fulani na Posh Queen na hapajulikani ni wapi. Ni Dubai, ni China, ni Marekani au ni wapi, lakini anadai kwamba mpira umerudi kwa kipa. Wale ambao walikuwa wanacheka kuhusiana na Poshi kuachana na Harmonize, Mwijaku anasema mtaficha wapi sura zenu? Kwa maneno ni kwa mujibu wa Mwijaku. Sasa Posh Queen akawa anashangaa Mwijaku kusema vile na nini, lakini akawa anasema kwamba Mwijaku pia akagusia kuhusiana na swala zima la yule Baltasar wa kule Equatorial Guinea, yule jamaa ambaye amevuma kwelikweli na video 400 za kingono ambazo akifanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti. Sasa Mwijaku bwana akamgusia yule jamaa akamuuliza Posh Queen kwamba Posh, kwa mfano ukakutana na yule mwamba utamwambia nini? Posh Queen anasema kwamba kiukweli kwanza akacheka sana, alafu akasema yule jamaa ni hatari, ni balaa. Jamaa yuko vizuri kweli kweli. Sasa Mwijaku akaanza kusema hebu funga domo lako wewe, utamsifiaje mwanaume mwenzangu mbele yangu eti yuko vizuri? Sema yule anatumia dawa yule. So wote hawa wameshaziona zile video inavyoonekana na Posh Queen jamaa amemkubali, amemwaminia. So anasema kwamba kiukweli jamaa yuko vizuri kweli kweli, lakini shida yake ilikuwa ni kurekodi tu. Unaona bwana, na ndo hivyo jamaa, by the way amefikishwa mahakamani siku ya jana. Yeah, hebu nadhani tuangalie jamani hii video ambayo Mwijaku kaweza kuiposti.
Sema haya. Ah, bwana sikia Poshi, tuongee hapa, mimi na wewe ni watu wazima. Mimi mtu mzima, wewe mtu mzima.
Unataka kusema nini?
Nipe dola 1000 na kitu afu nitakwambia kitu kizuri. Nipe dola 1000 tu. Kuna kitu kizuri nitakwambia.
Utaokota baadaye, usijali.
Nitakuta 1000.
Utaokota.
Naondoka dola 1000. Watoto wampauki, mnakula nini? Na wewe unakula nini? Unazidi kupendeza mtoto nywele. Atabaki kuwa shemeji yangu. Hapa hatujulikani, hamwezi kujua tuko wapi. China, Dubai au Cote d'Ivoire au tupo jine kule. Mpaka tukamuone wa picha video 400 tukamuone. Hivi ungekutana naye ungemwambia nini?
Ila jamaa.
Jamaa kiboko.
Jamaa kiboko. Kwa hiyo watu afanyaje?
Ungefanya watu 400 ndio wewe ungekuwa ungefanya.
Afanyaje? Lakini jamaa yuko vizuri.
Yuko vizuri. Afu wewe mimi nitakupiga. Unaambia jamaa yuko vizuri. Yaani mbele ya mwanaume mwambie yuko vizuri. Sema jamaa ana dawa.
Jamaa ana.
Dawa niko na mtoto Poshi hala. Sema haya. Ah, bwana sikia Poshi, tuongee hapa, mimi na wewe ni watu wazima. Mimi mtu mzima, wewe mtu mzima.
Unataka kusema nini?
Nipe dola 1000 na kitu afu nitakwambia kitu kizuri. Nipe dola 1000 tu. Kuna kitu kizuri nitakwambia.
Utaokota baadaye, usijali.
Nitakuta 1000.
Utaokota.
Naondoka dola 1000. Watoto wampauki, mnakula nini? Na wewe unakula nini? Unazidi kupendeza mtoto nywele. Atabaki kuwa shemeji yangu. Hapa hatujulikani, hamwezi kujua tuko wapi. China, Dubai au Cote d'Ivoire au tupo jine kule. Mpaka tukamuone wa picha video 400 tukamuone. Hivi ungekutana naye ungemwambia nini?
Ila jamaa.
Jamaa kiboko.
Jamaa kiboko. Kwa hiyo watu afanyaje?
Ungefanya watu 400 ndio wewe ungekuwa ungefanya.
Afanyaje? Lakini jamaa yuko vizuri.
Yuko vizuri. Afu wewe mimi nitakupiga. Unaambia jamaa yuko vizuri. Yaani mbele ya mwanaume mwambie yuko vizuri. Sema jamaa ana dawa.
Jamaa ana.
Dawa niko na mtoto Poshi hala.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema kwamba kwa nini watoto wa mwaka 2000 hawapauki na kwa nini wanamsifia Baltasar. Anasema lastly, na ukitaka kuokota wako vizuri kweli kweli. Je, wanapata wapi maokoto haya? Mliokuwa mnashadadia kuachana mtaweka wapi sura zenu? Mpira unarudi kwa kipa au usirudi? Anasema asante Posh Queen, shemeji yangu Shemera. Naona bwana, so huyo ni Mwijaku anasema asante Posh Queen Shemera, mliokuwa mnasema mpira umetoka kwa kipa Mpira umetoka kwa kipa. Mtaficha wapi sura zenu kwa sababu mpira umerudi kwa kipa. Sasa hapa watu waliosema kwamba Poshyqueen arudiane na Harmonize ni asilimia 57, waliosema asirudi ni asilimia 43. Kwa hivyo watu wengi wanataka Poshyqueen arudiane na Harmonize. Hizo ni votes ambazo Mwijaku ameweka hapa kwenye akaunti yake Instagram kwenye comment section. Akaja akasema huyo binti ni mzuri sana, ila mwambie muda unaenda, kwa sababu kwamba sasa kama mtoto anaye muda unaenda wapi? Kwani kuolewa unaona ni raha eh? Wewe mwache bwana mtu ale raha za dunia. Kwa sababu kwamba zile video usipokuwa makini zinaku Huyu akasema kwamba jamaa kaongea ukweli, muda unapotea. Kwa sababu kwamba sawa, ila hawa watoto wanapoteza muda sana. Yakasema pia kwamba ila Poshi ni mzuri bwana. Yakasema kwamba ushawahi kumuona uso kwa uso. Huyu akaja akasema kwamba hana uzuri wowote huyo. Kwa sababu kwamba je, mkeo anafurahia anapoona hili? Nahisi atakuwa hana wivu. Je, wewe ukimkuta mkeo anafanya hivi, anasema kwamba je, utaridhika? Yakasema kwamba ndo hapo sasa, kwa sababu kwamba vile unavyoishi wewe sio kila mtu anaishi kama wewe. Wao wanaelewana, ndio maana huwa hatusikii hata skendo tu kuwa mke wa Mwijaku kaondoka kulingana na tabia za mume wake. Sio kila mtu ana maisha yake. Naomba kuwasilisha. Kwa sababu kwamba rafu jamaa anaokota vimilioni milioni kila akionana na hao watu, anajichetua chetua waifu, akinuna anampiga na vimilioni, anamwambia kesho kaweke benki. Sasa wajinga wanajifanya wana akili, mwenzao anatengeneza pesa simple tu. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Aisha avuka huko, kwamba ashavuka huko kwenye upumbavu wa wivu. Akaja akasema watu wapo kazi, kwamba watu wapo kwenye kazi bora hawavuani chupi. Huyu akaja akaweka kiimo, hiki ni image cha Bartazary akiwa anapiga mashine. Kwa sababu kwamba kwani Poshi naye ni wa mwaka 2000. Huyu akaja akasema shangaa na wewe. Huyu akasema kwamba zile video za jamani hatari. Kuna moja hiyo unaweza kusema jamaa alitumia dawa za asili, maana muonekano na matendo yake ni tofauti kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba kama hujapata njoo ni kumwagie zote. Watu wakaandika tu hapa manamba. Huyu akasema kwamba ni yule jamaa, ila yule jamaa yuko vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba watoto wa 2000 ni wa moto. Ile video ya msichana wa Nigeria akipelekewa moto na wanaume 6 kanishangaza sana, wanaume 6 wote. Huyu akaja akasema kwamba hujawahi ona pono wewe. Anasema mtu yuko na wanaume zaidi ya 10. Yakasema kwamba naomba tuendelee kumsaidia mamangu jamani, anaumwa. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba mimi napenda huyu dada ongea yake tu ni mzuri sana. Huyu akasema kwamba wanaosema wachenetwaji, kwamba wanaosema wachenetwaji, ana maana gani huyo? So ndo hivyo.